Jana siku ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2021 pale Dodoma, makao makuu ya Tanzania, palifanyika tukio la kitaifa la kumuaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa jana ndo ilikuwa ni siku ya kitaifa kwa ajili ya kumuaga, ambapo walihudhuria viongozi mbalimbali wa nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika na nchi zingine zikawakilishwa na wasaidizi wao. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo kiukweli limetazamwa duniani kote. Tanzania hapa hakuna kingine ambacho kilikuwa kinatazamwa jana kutokana na ukubwa wa tukio lenyewe, lakini pia katika kipindi hiki cha msiba ama maombolezo ya siku 21 ya taifa la Tanzania kufiwa ama kuondokewa na rais wake Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa kabisa, ni matukio mbalimbali katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Nakuletea matukio matano makubwa zaidi yaliyotokea pale na ambayo sasa hivi ama baada ya hapo yamezungumziwa zaidi mtandaoni na sehemu mbalimbali. Tukianzia na tukio la kwanza, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja kati ya marais waliokuja Dodoma kwa ajili ya kumuaga Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa katika hotuba yake wakati anazungumza, ikafika muda akawa amekaa kimya. Kwa sisi ambao tulikuwa tunatazama nje na kama ulikuwa hupati ile sauti yenyewe kwa uzuri kabisa, tulikuwa tunajiuliza okay, kwa nini Uhuru ameamua kukaa kimya? Nini ambacho kinaendelea? Lakini kumbe alikuwa amenyamaza kupisha adhana ambayo ilianza kusikika katika msikiti uliopo jirani kabisa na uwanja wa Jamhuri Dodoma. Sasa hicho ni kitu ambacho kikweli kimepongezwa mno na hasasa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wanasema Rais Kenyatta amefanya jambo la muhimu kabisa kuheshimu adhana, ambapo aliacha imalizike alafu akaendelea na hotuba yake. Sasa kwa wasio Waislamu bila shaka wanaweza kawa wana uelewa wa juu juu tu wa adhana ni kitu gani na kwa nini inafaa kukaa kimya pale ambapo ukisikia. Nimezungumza na mtangazaji wa EFM rafiki yangu Jabir Saleh ambaye ametufafanulia sisi ambao tuna uelewa usio wa kina zaidi kuhusiana na adhana, na hivi ndivyo ambavyo amefafanua.
Kaka Sky, kwa nafasi yangu kama muumini wa dini ya Kiislamu na mtu ambaye na practice Uislamu pia, na nikizungumza sio kama shekhe, lakini kwa ile elimu ndogo ambayo niko nayo ni kwamba adhana ama wengine wanapenda kuita adhan, huu ni wito maalum ambao kila Muislamu anakuwa anafikishiwa nyakati ambazo zinakuwa ziko tayari kwa ibada. Na kikawaida ni kwamba Waislamu huwa tunaswali mara tano kwa siku, kuanzia alfajiri, adhuhuri, asar ama alasiri kama watu wanavyoitamka wengine, magharib pamoja na isha. Sasa mara zote tano hizi huwa zinatanguliwa na adhan ambayo inakuwa ni wito maalum ambao kimsingi somo lake ni kubwa kidogo na ni refu kwa sababu lina hadithi nyingi ndani yake na lina mambo mengi ambayo yamezungumzwa, ilikuwaje ikashushwa na kwa nini enzi hizo Mtume alikuwa akiitumia na maswahaba zake na vitu kama hivyo. Lakini inakuwa ina mambo makuu matatu ambayo pengine yanaweza kaa naongezeka, lakini la kwanza kabisa ni kuwajulisha Waislamu kuwa muda wa swala fulani tayari umefika. Ikiwa ni alfajiri, basi watu wanapoisikia wanajua okay, nyakati za swala alfajiri sasa zimewadia na tunapaswa kwenda kuswali. Kama ni ya dhuhuri, basi nyakati za swala ya dhuhuri zimewadia na sasa tunapaswa kwenda kuswali. Hivyo hivyo kwa alasiri, kwa magharib pamoja na wakati wa isha. Na jambo la pili pia, kwa sababu ule ni wito ambao unawafanya Waislamu wanakwenda kukutana katika nyumba ya ibada ambayo ni msikitini, maana yake inawapa umuhimu wa kujua kwamba sasa tukakutane kwa ajili ya jamaa, yani kukutana kwa pamoja. Kuna zile swala ambazo zinaswaliwa msikitini zinakuwa ni za jamaa mara nyingi, kwamba mnakutana kwa pamoja, mnaswali kwa pamoja bila kubagua huyu maskini, huyu tajiri, huyu hivi, huyu hivi. Kwa hiyo kwa wakati ule wote mnakuwa mnakutana msikitini na mnaitimiza ibada ya swala. Lakini tatu ni kuwakumbusha walioghafilika. Kikawaida unaweza ukawa katika mishughuliko yako kama ambavyo mimi na wewe Sky tunafanya, una mishemishe zimekuzidi na nini, lakini unapoisikia adhana maana yake unakuwa unagundua kwamba bana, time ya swala imefika, basi unapaswa kuswali. Sasa kwa nini watu labda kwa nini Mheshimiwa Kenyatta pale alikaa kimya? Ni kwa sababu inapoadhiniwa adhana Au sio bwana? Basi wote ambao mnaisikia ile adhana mnapaswa kukaa kimya na haitakiwi kuzungumza lolote. Nimepata kusoma mahali pia wanasema, hata kuna sehemu nilipata kusoma wanasema ikiwezekana pia mtu unaweza ukaacha shughuli ambayo ulikuwa ukifanya, labda kama unatembea unaweza ukasimama ukaipisha na mambo mengine kadha wa kadha, lakini haifai tena, haifai kabisa inaposomwa adhana mtu ukaendelea na kelele labda ama maongezi ama chochote ambacho kitaweza kufanya ile adhana isisikike. Kwa hiyo haifai kabisa inapoadhiniwa adhana mtu kuongea wala kuendelea na shughuli nyingine, bali inatakiwa aipishe mpaka pale ambapo inamalizika. Na hiyo ni sheria ambayo najua Mheshimiwa Kenyatta aliweza kuifahamu. Na kwa sababu pia ndani yake mle kumekuwa kuna maneno mazito sana ambayo yamekuwa yakimtukuza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna maneno kwamba nashuhudia hapa na Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, unajua ashhadu an la ilaha illallah. Kuna maneno ambayo yanamtaja mtume kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo hayo ni maneno matukufu kabisa katika Uislamu, nafahamu kuwa yapo kwenye shahada vile vile, au sio bwana? Kwa sababu mtu anaposhahadia katika Uislamu ni lazima anataja hayo maneno pia kwamba ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, yani hapana mola pase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake pia. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanaposomwa pia kwenye adhan, mtu hatakiwi kuongea lolote lile, na anatakiwa awe na utulivu kabisa mpaka yanapopita maneno haya na shughuli nyingine zinaendelea, lakini pia ye mwenyewe anaweza kuendelea kuswali. Wallahu yaalam, nikiwa na maana kuwa Mwenyezi Mungu pia ndo anajua zaidi katika hiki ambacho nimekizungumza.
Tukio la pili kubwa kabisa lililotokea pale katika viwanja vya Jamhuri Dodoma ni Rais wa Msumbiji ama Mozambique Filipe Nyusi kuzungumza Kiswahili. Watu wakawa wanajiuliza, Mheshimiwa Nyusi amekifahamuje Kiswahili fasaha kiasi hiki?
Wale waliozaliwa baadaye, huu mshikamano wa Tanzania ilikuwa na bei yake. Tanzania ilihadhibiwa sana na daima na vikosi vya wakoloni. Hata hivyo, ilibaki thabiti katika kuunga mkono kwa kutoa msaada katika safari yetu ya kugombea uhuru. Mahusiano ya urafiki, undugu, mshikamano na ushirikiano kati ya Jamhuri ya Msumbiji na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayakutokana na ujirani kijiografia pekee. Kinachotuunganisha ni uhusiano ulioundwa kwa muda mrefu kwa kihistoria.
Rais Nyusi, kwa taarifa yako tu, ni kwamba alizaliwa Februari 9 mwaka 1959 katika sehemu iitwayo Namau, wilaya ya Mueda iliyopo katika jimbo la Cabo Delgado ambalo lina watu wa kabila Makonde wengi zaidi. Yaani kuna Wamakonde wengi sana katika jimbo la Cabo Delgado. Wazazi wake wote walikuwa ni maveterani wa vuguvugu la ukombozi la Frelimo. Wakati wa vita vya kutafuta uhuru wa Msumbiji, alipelekwa mkoani Ruvuma na kusoma kwenye shule ya msingi Frelimo ya Tunduru. Alisoma masomo ya sekondari katika shule ya Frelimo iliyopo Cabo Delgado na pia katika shule ya sekondari ya Samora Machel ya Beira. Pia mwaka 1973 alijiunga na Frelimo akiwa na miaka 14 tu na kupata mafunzo ya jeshi huko Nachingwea. Kwa hiyo sasa utakuwa umeelewa kwa nini Rais Filipe Nyusi anaongea Kiswahili fasaha kabisa, kwa sababu alisoma Tanzania na katika utoto wake mwingi amekulia Tanzania. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha yake anayoielewa vizuri kabisa. Kabla ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tulikuwa hatufahamu mengi zaidi kuhusiana na wanaye, watoto wake ni wangapi na tulikuwa tunafahamu zaidi Jessica, na wakati mwingine Rais Magufuli alikuwa akijulikana pia kwa jina la Baba Jessica, lakini tulikuwa tufahamu ana watoto wangapi jumla. Sasa katika wasifu wake uliosomwa na Profesa Palamagamba tumefahamu vizuri zaidi watoto wake ni kina nani na ni wangapi.
Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameacha mjane na watoto 7: Suzana, Edina, Mbalu, Joseph, Jessica, Jurgen na Jeremia, pamoja na wajukuu 10.
Tukio la nne ambalo limetengeneza vichwa vya habari zaidi baada ya mazishi ama shughuli ya kumwaga hayati Magufuli hapo jana Jamhuri Dodoma ni hili la wakalimani. Marais wengi ambao wamehudhuria shughuli hiyo jana si wazungumzaji wa Kiswahili, hawakifahamu kabisa. Kwa hiyo walitumia lugha zao, hasa Kiingereza, japo kuna Kifaransa pia kilizungumzwa na lugha zingine, lakini Kiingereza wengi ndio walikitumia. Sasa wakalimani walifanya kazi yao kuhakikisha kwamba Watanzania wengi ambao hawaelewi vizuri Kiingereza waweze kuelewa yaliyokuwa yanasemwa. Sasa kuna matukio yametokea ambapo wakalimani walionekana kuongea tofauti na kilichokuwa kimesemwa. Kwanza ni Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ambaye alizungumza Kiingereza fulani hivi kigumu sana na matamshi yake yako safi sana. Sasa mkalimani alionekana kupitwa na spidi ya Lazarus Chakwera, na kuna wakati ilibidi anyamaze kabisa kwa sababu hakuwa anaweza kutafsiri kilichokuwa kinasemwa. Na baadaye tukashangaa sauti ya mkalimani imebadilika, na pengine labda mkalimani alibadilishwa, ambaye huyu alikwenda naye vizuri sana. Nataka usikie hiyo sehemu ambayo Rais Chakwera alikuwa anazungumza alafu mkalimani akashindwa kutafsiri ama akakaa kimya.
At the passing of one of Africa's finest sons, because none of us saw it coming. This ability to let no one see his next move coming, which we find unsettling in death, is also what we find inspiring in life. When they said laziness and sloth in public service cannot be cured, they did not see Magufuli coming.
Alikuwa akipambana na uvivu. Pale palipoonekana dalili zozote za uvivu, ungemwona Magufuli akiingilia kati.
When they said the cartels of corruption strangling Africa's governments cannot be defeated, they did not see Magufuli coming. When they said African states cannot become middle-income economies within a single presidential term,
Bila shaka umesikia jinsi ambavyo microphones zilikuwa zinashikwashikwa. Basi hapo ndipo ambapo mkalimani mpya, mkalimani mwingine akachukua nafasi. Hebu sikia mabadiliko hayo.
they didn't see Magufuli coming.
Na watu walivyokuwa wakisema Afrika haiwezi kufikia uchumi wa kati, wakashuhudia kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 tu nchi inafikia uchumi wa kati.
Lakini mkalimani aliyetia fora zaidi ni yule ambaye alikuwa anatafsiri hotuba ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Cyril kuna wakati ambapo alikuwa anaelezea namna ambavyo urafiki wake na hayati Magufuli ulivyokuwa, na kuna sehemu akasema hivi.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Tafsiri ya hiki alichokisema ni hivi: nilijisikia kuheshimiwa sababu Rais Magufuli hakuwa mtu wa kusafiri sana. Hakupenda kusafiri sana, alipendelea kubakia hapa nyumbani. Sasa msikilize mkalimani alivyotafsiri hiyo sehemu.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara, mwenye upendo, ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
Baada ya mkalimani kutafsiri, uliona unasikia kwamba watu wameguna, wamekataa hiki ambacho kimetafsiriwa. Haya, kaendelea. Rais Cyril Ramaphosa akaongea hivi.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Na tafsiri ya hapa alichokisema ni kwamba mara zote nilikuwa nadhani pengine alikuwa anaogopa kupaa kwenye ndege, lakini akaniambia kwamba hapana, alipendelea kuwa hapa kuendelea kuwatumikia wananchi wa Tanzania badala ya kusafiri pwani yote, ama akimaanisha vile vile duniani kote. Ametumia neno show. Sasa sikiliza mkalimani alivyotafsiri hii sehemu.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Well, sasa kwa sababu ametafsiri tofauti kabisa na kilichozungumzwa, hii clip imekuwa maarufu sana na watu wanajiuliza kwa nini aliongea hivi. Lakini pamoja na kwamba imekosolewa sana hii sehemu, kuna wengine wanasema kwamba mkalimani alikuwa anajua exactly ambacho Cyril Ramaphosa amekisema, lakini akahofia labda alichokuwa anakisema kingekuwa kina picha mbaya. Lakini Cyril alichokisema alikuja kukielezea mwenyewe kwamba alidhani kwamba hayati Magufuli alikuwa anahofia kupanda ndege, lakini si kweli. Kweli ni kwamba rais alipendelea sana kubakia nyumbani na kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo hakuwa ameongea kitu ambacho kina tafsiri mbaya. Tukio la tano lililotengeneza vichwa vya habari zaidi kutokea jana ni kwamba kama ulikuwa unatazama TV uliona zile clips mwanzoni kabisa wa shughuli pale Dodoma, mjane Mama Janet Magufuli kikweli alikuwa katika wakati mgumu sana, alikuwa katika hali mbaya. Kuna wakati unaona kabisa alikuwa anajishika kifuani, anapumua kwa shida, na kuna wakati Rais Samia Suluhu akawa amemshika kama kumpa pole hivi, kumwangalia pole mama na vile ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiliwashtua wengi sana, mpaka wengine wakawa wanasema, nikawa naona comments kwamba inabidi wamtoe pale kwa sababu anaweza akazidiwa, lakini baadaye alikuja kuwa strong na akavumilia mpaka mwisho, akamuaga mpendwa wake na kuondoka uwanjani. Lakini pale mwanzoni kikweli wengi tulikuwa na wasiwasi, nini ambacho kimemtokea Mama Janet? Mbona kama vile anapumua kwa shida? Mbona kama vile amezidiwa? Nini ambacho kinaendelea? Je, apelekwe hospitali ama nini? Kitu ambacho baadaye kikweli kilikuja kuwa sawa, kwa sababu ilikuwa tu ni ile huzuni aliyokuwa nayo, na ndio maana leo hapa visiwani Zanzibar hajakwenda, kwa sababu kikweli inabidi apumzike kwa sababu ana huzuni kubwa sana. Sasa hilo kikweli limekuwa ni tukio, na hizi ni video na picha ambazo zimesambaa sana na kuwaumiza sana watu ambao wamefuatilia tukio la jana pale Dodoma. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano makubwa yaliyotokea katika kumuaga mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli pale Dodoma. Yapi mengine ambayo yametokea ambao unahisi yalitengeneza vichwa vya habari na amezungumza sana? Niambie katika sehemu hiyo ya comments.